Kinachoendelea: vita vya waasi wa M23 na jeshi la Kongo DRC. Zaidi ya watu 22 wameuawa na mamia wengine kujeruhiwa wakati wa mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya serikali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wawakilishi wa taasisi ya kiraia na jumuiya zisizo za kiserikali katika mji wa Goma, makao makuu ya jimbo la Kivu ya Kaskazini, wameeleza kuwa mapigano yaliyoshuhudiwa tangu Jumatatu wiki hii yamesababisha vifo vya watu 25 na majeruhi 375. Watu walioshuhudia mapigano hayo wameeleza kuwa bandari ya mji wa Goma imeshambuliwa na waasi wa M23 huku uwanja wa ndege wa mji huo ukiendelea kudhibitiwa na jeshi la Kongo. Wakati huo huo, waasi wa M23 wamedai kuuteka mji wa Goma huku raia wakikimbia mji huo. Wakati huo huo, ripoti nyingine zinasema kuwa mji wa sehemu moja ya Goma inadhibitiwa na kundi la waasi, huko sehemu nyingine ikiwa bado mikononi mwa vikosi vya jeshi la serikali. Siku ya Jumatatu, waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na serikali ya Kigali walidai kuudhibiti mji wa Goma, huku Kinshasa ikidai kuwepo kwa wanajeshi wa Rwanda katika mji huo. Jeshi la Rwanda pia limeeleza kuwa wanajeshi zaidi ya 120 wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekimbilia nchini humo na kupokonywa silaha karibu na mji wa Gisenyi. Vilevile, maafisa wa ngazi za juu wa Umoja wa Mataifa wameeleza wasiwasi wao mkubwa kutokana na kuongezeka ghasia na mapigano ya silaha huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Akizungumza kwenye mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Joyce Msuya amesema hali inazidi kuzorota kwa kasi. Amesema mamia ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameuawa au kujeruhiwa katika wiki chache zilizopita, na mamia maelfu wamekimbia nyumba na makazi yao ili kukwepa kudhuriwa na risasi na makombora. Mapigano yamekuwa yakiongezeka kati ya jeshi la serikali na waasi wa M23 katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Waasi waliuteka mji wa Sake na ambao ndio ulikuwa mji wa mwisho muhimu kuwekwa mikononi mwa serikali kabla ya Goma. Makao makuu ya Kivu Kaskazini, Goma, ndicho kitovu na miji ya mashariki mwa DRC. Naye Jean Pierre Lacroix, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika operesheni za amani, amesema kuwa Umoja wa Mataifa unasikitishwa sana na kuanza tena mapigano ambayo yamesababisha kupotea fursa ya kimkakati ya kutatua mgogoro wa DRC. Kwa upande wake, Stephen Dujarric, msemaji mkuu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, amesema kuwa Guterres anasikitishwa sana na kuongezeka ghasia mashariki mwa DRC. Guterres ametoa mwito wa kusitishwa mapigano mara moja. Zaidi ya watu 400,000 wamekimbia makazi yao tangu mwanzoni mwa mwaka 2025 huko mashariki mwa DRC. Vilevile, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amefanya mazungumzo na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame kuhusu kuongezeka kwa ghasia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wanajeshi 13 wa Afrika Kusini wameuawa. Ramaphosa na Kagame wamekubaliana juu ya hitaji la dharura la kusitishwa kwa mapigano na kuanzishwa tena kwa mchakato wa mazungumzo ya amani kwa kuzijumuisha pande zote zinazohusika. Haya yanajiri wakati Rais wa Kenya William Ruto akitangaza kuwa Kagame na Rais wa Kongo Felix Tshisekedi watahudhuria hapo kesho mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku Umoja wa Afrika ukikutana pia hivi leo kujadili mzozo huo. Taarifa za hivi punde zinaeleza kuwa waasi wa M23 wamechukua udhibiti wa uwanja wa ndege wa Goma. Vile vile, Rais William Ruto wa Kenya, ambaye yuko mstari wa mbele katika kupigania mageuzi ya kitaasisi ndani ya Umoja wa Afrika, amesema Jumatatu kwamba mizozo inaendelea kuinyima Afrika uwezo wake na inalitia hasara kubwa bara hilo. Hasara hiyo inakadiriwa kufikia dola bilioni 18 kila mwaka na kuwafanya mamilioni ya Waafrika kuwa wakimbizi. Rais Ruto amesema hayo kwenye mkutano muhimu wa AU uliofanyika mjini Nairobi na kuongeza kuwa Afrika hivi sasa ina wakimbizi wa ndani milioni 35, wakimbizi milioni 8.9 wanaotafuta hifadhi nje ya nchi zao na milioni 1.1 ya watu wasio na utaifa. Amesema kati ya Aprili na Juni 2024 pekee, jumla matukio 1000 ya ugaidi yalirekodiwa barani Afrika na kusababisha vifo vya watu 4818. Mkutano huo wa siku nzima uliwaleta pamoja marais kutoka Guinea Bissau, Ethiopia, Ghana na Komoro pamoja na Moussa Faki, mwenyekiti wa kamisheni ya AU, ili kuharakisha mageuzi ya kudai Umoja wa Afrika AU wenye wanachama 55. Rais Ruto amebainisha kuwa Umoja wa Afrika kwa hivi sasa hauna uwezo wa kushughulikia changamoto za bara hilo na kuna haja kuchukuliwa hatua za dharura za kubuniwa mara moja mbinu mpya za kuleta amani na usalama. Pia amesema kuwa ushiriki wa Umoja wa Afrika katika utatuzi wa migogoro mingi ya kikanda Bado ni dhaifu, hakuna umoja na hakuna pia rasilimali za kutosha. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.